Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Tanashadonna Oketch akaunti yake ya YouTube kuweza kuwa imefutwa katika mtandao huo wa YouTube, na kiukweli ilikuwa ni imeweza kuwashangaza watu wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia kazi zake, na hasa hasa mashabiki zake walikuwa wanachanganyikiwa ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu tulikuwa tunaona ni kwamba ukienda kuandika nyimbo yoyote wanakuambia kwamba this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated. Maana yake kuna sababu ambazo zinafanya mpaka channel ya TANASHADONNA Oketch kuweza kufutwa. Sasa niliweza kukupa taarifa hapa video iliyopita ambapo uliona TANASHADONNA Oketch watu kwa wanajiuliza kwamba kimetokea nini mpaka wameweza kufuta akaunti ya TANASHADONNA Oketch. Sasa yeye mwenyewe ameweza kutupa taarifa kupitia Insta story yake na kuandikia na kutuandikia kwamba we are working on getting back my YouTube ASAP, yani as soon as possible. Someone tried to hack it, so YouTube suspended the channel. However, it is being resolved as we speak. Kwamba tunapambana kuirudisha akaunti ya YouTube. Kuna mtu alikuwa anataka kuweza kuihack, lakini ndio maana YouTube wakaweza kuisuspend. Kwa hiyo imeweza, yani tatizo hili tayari limeweza kusolviwa wakati tunazungumzia, yani kwamba sasa hivi tayari tatizo limeshakamilika. Kwa hiyo kuna mtu ambaye inaonekana alikuwa anataka kuhack. Nilikwambia pale awali kwamba kuna watu ambao huwaga wana hack akaunti mbalimbali za watu zikiwemo za YouTube, Instagram na kwingineko hadi Facebook. Watu wana hack akaunti za watu kwa ajili ya kupata siri fulani fulani na kuweza kutumia wao. Na nikukumbushe tu ni watu ambao kiukweli anaweza kuingia kwenye channel ya mtu na pia kuweza kuweka vitu fulani fulani, na pia ikionekana sasa hivi unataka kuhaki, basi YouTube wanaiondoa haraka sana na kuweza kuiweka katika mikono salama. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba as we speak kile kitu kimekuwa solved, maana yake ni kwamba muda si mrefu tutakuja kuona akaunti yake imerejeshwa. Sio mara ya kwanza yeye wala sio wa kwanza TANASHADONNA Oketch kuingia katika tatizo la kuweza kufutiwa akaunti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutokea na tunaona wadau mbalimbali wameonekana kuzungumzia swala la TANASHADONNA Oketch akaunti yake kuweza kufutwa, na imekuwa ni gumzo mitandaoni, na wengi walikuwa wanauliza kwamba inawezekana kabisa kwamba kuna watu wametumwa kwa ajili ya kuweza kwenda kufuta au kuhaki akaunti ya TANASHADONNA Oketch. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Team Zari waliweza kuweka taarifa hii na mimi tayari nikakuwekea, ambapo walisema kwamba what happened, na wakasema kwamba imetokea nini, na watu wakasema kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kutokea, na wakacheka kweli kweli kwamba mambo yamezidi kuwa mambo. Na nikukumbushe tu ni kwamba kuna akaunti moja inaenda kwa jina la Nairobi Gossip iliweza kutupa taarifa hiyo, na pia wakawa wanamkebei na kusema kwamba eti yeye ni Grammy winner, yani anashinda tuzo ya Grammy, yani yeye ana imagine kwamba siku moja atakuja kushinda tuzo ya Grammy. Lakini wengine nakukumbushia tu Tanasha alishawahi kusema kwamba something big coming. Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo something big tayari ishaweza kutokea kwamba channel imeweza kuondoka. Mwingine akisema kwamba pastor mambo yamekuwa magumu, umaarufu umemtokea puani. Yani watu wanaandika vitu ambavyo kiukweli hii ni Team Zari na kiukweli wameonekana kufurahishwa sana na kitendo cha TANASHADONNA Oketch kuweza kufungiwa kwa akaunti yake ya YouTube. Sasa yeye mwenyewe ashasema kabisa kwamba na timu yake kwamba wanaifanyia kazi na tayari. Kingine ni kwamba hata Tanasha Nation, nazungumzia timu Tanasha, wameonekana kulizungumzia swala hili ambapo wameweza kuposti na Comment zinasema kwamba inshallah kila laheri. Mwingine sema kwamba na alaniwe aliyefanya hivyo, yani alaniwe yule aliyefanya hivyo. Kwa kweli sio kitu kizuri kwa sababu mtu anapochukua akaunti ya mtu ni kitu ambacho kikweli inaonekana kabisa kwamba sio vizuri. Kwa hiyo yeye TANASHADONNA sasa hivi anapambana kuirudisha akaunti yake, na kwenye akaunti hiyo ni kukumbushe tu kuna ngoma kibao ambazo ameweza kuzifanya na ngoma hizo ndizo zilikuwa zinabamba, kwa mfano La V ambayo aliimba na Mbosso, lakini pia tunaona mambo mengine kama hayo. Kwa mfano kuna nyimbo ya Laya, Complication Ship, lakini pia tunaona kuna ngoma kibao ambazo kiukweli alikuwa ameziweka humo na account ilikuwa inafanya vizuri sana. Sasa Tanasha Nation wakasema we are working getting back my YouTube, yani kama kwa wamerepost. Sasa mashabiki nao pia wameweza kujitokeza huku na wakaonyesha kwamba nao pia wameguswa, lakini wakasema happy for you, thank God Almighty. Kwa maana yake ni kwamba wanamshukuru kwa neema ya Mungu ambayo imeweza kutokea. Watu walianza kufurahi kuona kwamba TANASHADONNA Oketch ameweza kurudishiwa chaneli yake. Maanake muda si mrefu mambo yanaweza kurudi kama kawaida, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa hawaelewi elimu ya YouTube kwamba YouTube inadili na vitu fulani, na pia YouTube labda ina faida gani, kwa sababu tunajua mtu akiweka ngoma huko ndani kuna mkwanja anakuwa anatoa, kuna mkwanja ambao kiukweli unamsaidia katika kujikimu katika maisha ya kila siku na pia kuweza kusogeza gurudumu mbele. Lakini pia tunaona kwa wasanii kiukweli ni kitu ambacho kiukweli sio kizuri sana, kwa sababu endapo akichukuliwa akaunti yake ya YouTube inafanya yeye pia kutoweza kutoa mikwanja yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye sasa hivi anapambana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tarehe tayari zishakaribia. Lakini pia nikukumbushe tu alishawahi kufanya kazi na Diamond, ingawa ile kazi yake na Diamond iko katika akaunti ya Diamond mwenye Diamondplatnumz, lakini ngoma nyingine zote kali za TANASHADONNA Oketch zinapatikana katika akaunti YouTube channel yake. Sasa wengine wameanza kusema kwamba inawezekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch amefanyiwa mchezo huu na Team Diamond. Yaani Team Diamond ndiyo imeweza kufanya issue kama hii hapa. Unaona? Na inasemekana kabisa kwamba kuna watu wameamua kumfanyia hivyo ili kuweza kumkomesha, au sio, kumkomesha TANASHADONNA Oketch ili asiweze kuringa town kwamba vitu gani kama hivyo, na kuweza kumchukulia akaunti yake ili kuweza kumpotezea malengo. Lakini ameweza kupambana na kiukweli kwa mfano kwenye issue zote ambazo zinahusiana na YouTube, kwa mfano kama kununua viewers, vitu kama hivyo, viewers kuganda, inaonekana wanamshutumu sana, sana Simba kwamba yeye anahusika katika mambo kama haya, kwamba michezo hiyo anayo sana. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna kundi ambalo linaonekana kumtaja sana Simba kwamba amehusika katika huu mchezo mchafu ambao amefanyiwa TANASHADONNA Oketch. Kwa dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.